Kuwepo hapa tukisherehekea maharusi wetu ambao umetupa, e Mungu, Thobias pamoja na Catherine. Asante kwa upendeleo ambao umewapa na sote ambao tuko mahali hapa tena jioni ya leo. Asante kwa ajili ya furaha na amani na hali ya hewa nzuri ambayo imetupa. Baba, tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako tunapoendelea mahali hapa na shughuli mbalimbali na sherehe yetu, tukiwashangilia vijana wetu wazuri Thobias pamoja na Catherine. Mungu, sifa na utukufu, heshima na shukurani na kurudishia wewe e Mungu. Asante kwa kuponya vyote ambavyo vitaendelea mahali hapa e Mungu, ni katika jina lile lipitalo majina yote yaliyo mbinguni na duniani, jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen.
Mpenzi anaitwa Catherine Stefan Leo, mbunge mkuu. Amina. Pia napenda kumtambulisha baba yangu mzazi Engineer Florence Kinyoto, baba yangu mdogo Idi Msela. Pia napenda kuwatambulisha kwenu mashangazi zangu wote. Nafasi ya mwisho napenda kuwatambulisha bibi zangu wote mlipo. Napenda kuwatambulisha pia dada yangu mpenzi Lady Grace Florence Kinyonto popote mlipo, bila kusahau marafiki zangu popote mlipo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa wakati huu aliotupa hata tuweze kusanyika mahali hapa, lakini pia utambulisho nilionao mpenzi Mr. Thobias Florence Kinyonto, kwa majina ya Kiingereza napenda kumuita Heartbeat. Haleluya. Amen. Pia napenda kuwatambulisha kwenu baba yangu na mama yangu. Haleluya. Pia napenda kuwatambulisha kwenu wajomba zangu. Haleluya. Wajomba zangu. Hao ndio wajomba zangu. Wanasema mjomba ni mama. Nimeuona umama wao kwangu katika malezi yao. Haleluya. Amen. Pia napenda kuwatambulisha kwenu dada zangu waliokuwepo mahali hapa. Haleluya. Amina. Pia napenda kuwatambulisha kwenu ndugu, jamaa na marafiki mliofika mahali hapa. Tutambuane, tupungiane mikono hewani na kusalimiana. Haleluya. Nawapenda wote. Haleluya. Pia kipekee kabisa napenda kutambua uwepo wa matron na patroni wangu. Haleluya. Amen. Karibuni.
Leo hii kijana wangu anafunga ndoa na ameoa, Mr. Thobias. Nawashukuru wote ambao mmefanikisha swala hili, maana mimi niko mbali, mimi naishi Mwanza, ila kikazi niko Kahama. Mmekuwa mkiishi na kijana wangu na nimeona utukufu, sifa kubwa ambazo anazo hapa, na akiishi na watu vizuri na ushirikiano mkubwa ambao mmempa hadi kufanikisha swala hili. Nawashukuru wote wote, kamati na wengine wote mliohusika hapa. Ni jinsi gani kijana huyu amekuwa baraka kwenu. Mungu akubariki Thobias. Endelea na moyo huo, nimekufundisha. Mimi sina mengi sana, isipokuwa jambo la msingi ambalo nakwenda kumwambia Thobias, mpende mke wako. Mengine yote yanapita. Mpende mke wako. Hilo.
Nidhamu inaongoza kila kitu. Ukiwa na nidhamu utakuwa na hofu ya Mungu. Ukiwa na nidhamu utakuwa na matumizi bora ya pesa. Hata unapokula chakula unatafuna kwa nidhamu. Usipotafuna kwa nidhamu utajing'ata huo ulimi. Kwa maisha yetu yote yanaongozwa na nidhamu, discipline. Basi discipline itakufanya uwe mume bora, uwe baba bora, uwe mfano wa kuigwa katika jamii inayokuzunguka. Discipline. Unapokuwa na hofu ya Mungu ni discipline. Utapokuwa msafi kimwili na kiroho ni discipline. Zaidi sana, you have to find another source of income. Don't depend on single source of income. Kama umeajiriwa sehemu moja, tafuta kitu kingine cha ziada. Don't depend on single source of income. Hata kwetu sisi wote. Hilo tu nimemaliza. Asante.
Huo ni mchele ambao umechagua wewe mwenyewe. Hata kama una mapungufu, chukua mawe tupa, chukua mchele wako pika. Hajakuchagulia mzee, umempenda wewe mwenyewe. Pale anapokukosea, mwite ndani, mwambie. Sio mbele za watu unamwambia umfunzi, utakuwa umemwonea bure. Sio kumwambia mbele za watu unajua kwamba eti atanisikiliza, hapana. Ila utapomwita kwa upendo, kwa nidhamu, atakuelewa. Asante. DJ, naomba atokee mzazi pia upande wa kushoto, mzazi upande wa mama au wa Catherine, na yeye.
Tafuta kwenye mtandao ukaupata huo wimbo na unaweza ukatumia kwa wakati wowote ule. Sawa? Unaitwa Nguvu ya Mazungumzo, kaimba Bernard Mkasa. Kwa mtu yoyote ambaye anaweza kuwa na bando, anaweza kausikiliza, ujumbe upo pale. Binti yangu, umekuja hapa Mafia na umeweza kuchagua kwa macho yako mwenyewe, si kwa kulazimishwa na mtu. Naomba uende ukaishi vizuri na watu wa Mafia, sio Tobi peke yake, kwa maana ukiishi na jamii nzima ndivyo itakavyokuwa inakuonyesha kwamba ndani ya nyumba yako unaishi vipi. Lakini ukishindwa kuishi na watu jamii vizuri, maanake hata mume wako utamshindwa. Jamii inayokuzunguka ndiye ndugu zako wa kwanza, tofautisha na sisi ambao tumetoka mikoani. Kwa maana ukiwa na shida yoyote ile, ndugu yako wa karibu yako ndio atakayekusaidia. Mimi niko mbali sana, nadhani wewe mwenyewe umeshuhudia. Nimetoka mkoani Morogoro, nimekuja Dar es Salaam, tumesherehekea wote Dar es Salaam, na pia nimekuja mpaka hapa. Sikuweza kukutupa peke yako uje peke yako hapa, wewe mwenyewe umeshuhudia. Ningependa siku nayokuja tena Mafia niwe nakuja kwa furaha kama tulivyokuwa sisi sote, kwa maana nipokelewe kwa furaha kwamba binti yangu unaishi vizuri na jamii yote inayokuzunguka. Pia naomba ukatumie yale maneno ya hekima na busara, kwa maana pale tulipokuwa kanisani mchungaji kazungumza maneno mengi sana mpaka mimi nikasema asante mchungaji, umeshakuwa ninenea yale ambayo unaweza kunena mimi. Lakini pia uende ukayaishi hayo. Tumia ulimi wako vizuri. Ukiweza kutumia ulimi wako vizuri, hata Mr. Tobi akiwa amekuja ana hasira, hawezi kuwa na hasira tena, kwa maana utampokea vizuri, utaongea naye vizuri, mwisho wa siku mtafurahi. Lakini ukishindwa kutumia ulimi wako vizuri, maisha mwanangu yatakushinda.
Mwisho nasema nawatakia maisha mema na yenye baraka. Sisi kwetu tunasemaga yendelage uludodi ulukafu luladenyeka.
Mengi tumeshaongea na vijana wetu mambo mengi, lakini tu kwa sababu tuko katika ukumbi huu tukumbushane kidogo. Mr. and Mrs. Toby, Mungu awabariki sana kwa ajili ya hatua hii nzuri ambayo mmefikia leo. Niseme tu mambo machache kwa sababu ya umati huu. Katika ndoa yenu mnatakiwa kuishi maisha ya maombi. Maombi yatabadilisha mambo mengi. Maombi yatawafanya muendelee vizuri. Na Yesu akasema kwamba tumwombe Mungu siku zote, tumwombe Mungu siku zote bila kukoma. Haleluya. Kwa hiyo naomba muombe pamoja. Tuna namna nyingi za maombi, sitaki kusema mengi. Hebu kuna wakati mic inasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, naomba mnisaidie tengenezee mic vizuri. Maisha ya maombi ni muhimu sana kwenu. Wazungu wanasema yawe lifestyle, yani kama vile ambavyo unakula asubuhi, mchana na jioni, hata maombi yawe hivyo. La asubuhi tulikuwa tunajifunza kwa Daniel, alikuwa anaomba mara tatu. Alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fanya hivyo na maisha yatabadilika na mtakuwa na kuongezeka kiroho. Haleluya. Jambo lingine ni kufanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii kwa ajili yenu na kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fanyeni kazi kwa bidii, tafuteni hayo maokoto kwa ajili yenu na kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu hawajui maokoto, sijui. Najua maokoto? Haleluya. Tafuteni maokoto kwa ajili yenu na kwa ajili ya utumishi. Na Mungu amewaweka katika kisiwa hiki kwa kusudi la kumtumikia Mungu. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii na Mungu atawasaidia zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Nimalizie ya mwisho kwamba mtumikie Mungu kwa bidii. Mtumikie Mungu kwa nini? Kwa bidii. Oh, ningekuwa na muda ningeongea mengi, lakini bidii ndiyo inayoleta tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii ndiyo inayofanya tofauti. Hata wanayefanya kazi, bidii inakutofautisha na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumikie Mungu kwa bidii na utaona tofauti. Kama unapiga, jamani, Tobi anapiga madrums, ujue unayempigia vizuri. Catherine pia anaimba, anamwimbia Mungu. Fanya kwa bidii, fanya kwa nguvu zako zote. Naomba nisisome maandiko kwa sababu ya muda. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Thobias ni mwanangu, lakini zaidi sana wewe ni rafiki yangu. Unajua unaweza kuwa na mtoto ukawa baba ambaye yupo tu baba, lakini Thobias mimi ni tofauti. Na sio Thobias tu, watoto wangu wote ni marafiki zangu. Kwa sababu Thobias, naomba niseme hivi, Thobias mama yake amefariki, alifariki akiwa ana takriban miaka 7-8 hivi. Dada yake Lady Grace alikuwa miaka 4 3 hivi. Nimesota na hao watoto kwa shida sana sana. Unakumbuka niliwahi kutoa mahari sehemu, nikamwambia yule binti kwamba mimi nina watoto wawili. Walipata shida, lakini nilisamehe ile mahari kwa ajili ya watoto wangu hawa.
Nililaumiwa sana, umetoa mahari kwani umeacha? Lakini mimi niliwaangalia watoto wangu hawa ambao wameachwa na marehemu mama yao. Nilisimama nao hawa, nimesota nao sana hawa, wanajua. Mwaka jana Thobias nilikuchukua kwa gharama kubwa, tukaenda Sumbawanga. Mwanangu, haya ni mashamba yangu na kadhalika na hivi. Tukasafiri tukaenda Mwanza, nimewekeza hapa hapa na hapa, kwa sababu tunaanguka muda wote tunakufa. Nimewekeza mbali huko, watoto wangu walikuwa hawajui, lakini huyu ndio lango langu, ndio mtoto wangu wa kwanza, ana wadogo zake huko nyuma. Nikamwambia una wadogo zako, naweza nikaanguka muda wowote, kuna hiki hiki na hiki, lakini kwa zawadi yako ya leo ninakupa kile kiwanja cha pale Vikindu, ni chako, unakijua kilipo. Vile vitu vingine vitabaki kwa vya familia, lakini wewe na mke wako jengeni pale pale, ni kwenu. Zako nitawaambia pale ni kwa kaka yenu. Asante. Zawadi yangu kwa mwanangu ndio hiyo. Kwa watoto wangu, na watoto ule ni mwanangu pia. Kwa watoto wangu zawadi yenu ni hiyo. Asante.
Asante DJ, asante. Asante, asante, asante. Karibu mwenyekiti. Habari za jioni. Ni matumaini yangu kwamba wote mmekuja hapa, mmefurahi, mmeenjoy na mnaendelea kuenjoy. Kwa majina naitwa Faida, ni mwenyekiti ambaye niliaminika na ninaendelea kuaminika na hii kamati. Uongo kweli? Kamati oye! Sisi kama kamati ambao tuliaminiwa na bwana harusi tunasema kwamba asante bwana harusi wetu kwa kuweza kutuamini, na tunashukuru sana kwa sababu sio watu wote wamewahi kuwa kwenye kamati. Uongo kweli? Tujipongeze jamani. Sisi kama kamati hatuna mengi ya kusema, tunasema asante sana na tunawatakia maisha mema marefu yenye mafanikio, lakini vile vile Mungu awajalie uzao ulio mwema. Kamati kama kamati tumeweza kuandaa vitu. Zawadi yetu imeanza toka siku ya kwanza hii kamati inaundwa. Kamati tu kuundwa ni zawadi tosha. Hatuna mamilioni ya kukupatia, ila tu tuseme kwa leo hatuna zawadi, tunashukuru sana. Amtaki. Kamati kama kamati jamani, naomba ni mruhusu mweka hazina atuambie sisi kama sisi tumemwandalia kitu gani.
Habari zenu mabibi na mabwana, mweka hazina kama mweka hazina hapa. Nani harusi yake inafuata niweze kuwa mweka hazina? Nashukuru kwa kuniamini jamani. Sisi tumemwandalia fedha taslimu tutakazomkabidhi jioni ya leo. Sina mengi. Asante mama.
Asante, lakini kabla sijakabidhi hiyo fedha, naomba nitambue kamati moja baada ya nyingine. Kamati ambayo umetuwezesha hapa kukaa kwenye viti vyetu, mapambo kama mnavyoyaona yamependeza. Naomba tuwapungie wageni waalikwa wote mikono. Kamati ya mapambo. Karibu mwenyekiti. Habari za jioni. Ni matumaini yangu kwamba wote mmekuja hapa, mmefurahi, mmeenjoy na mnaendelea kuenjoy. Kwa majina naitwa Faida, Ni mwenyekiti ambaye niliaminika na ninaendelea kuaminika na hii kamati. Uongo kweli? Kamati oye! Sisi kama kamati ambayo tuliaminiwa na bwana harusi tunasema kwamba asante bwana harusi wetu kwa kuweza kutuamini, na tunashukuru sana kwa sababu sio watu wote wamewahi kuwa kwenye kamati. Uongo kweli? Tujipongeze jamani. Sisi kama kamati hatuna mengi ya kusema, tunasema asante sana na tunawatakia maisha mema marefu yenye mafanikio, lakini vile vile Mungu awajalie uzao ulio mwema. Kamati kama kamati tumeweza kuandaa vingi. Zawadi yetu imeanza toka siku ya kwanza hii kamati inaundwa. Kamati tu kuundwa ni zawadi tosha. Hatuna mamilioni ya kukupatia, ila tu tuseme kwa leo hatuna zawadi, tunashukuru sana. Hamtaki? Kamati kama kamati jamani, naomba ni mruhusu mweka hazina atuambie sisi kama sisi tumemwandalia kitu gani.
Habari zenu mabibi na mabwana. Mweka hazina kama mweka hazina hapa. Nani harusi yake inafuata ndio kwa mweka hazina? Nashukuru kwa kuniamini jamani. Sisi tumemwandalia fedha taslim tutakazomkabidhi jioni ya leo. Sina mengi. Asante mwenyekiti.
Asante. Lakini kabla hatujakabidhi hiyo fedha, naomba nitambue kamati moja baada ya nyingine. Kamati ambayo imetuwezesha hapa kukaa kwenye viti vyetu, mapambo kama mnavyoyaona yamependeza. Naomba tuwapungie wageni waalikwa wote mikono. Kamati ya mapambo, asante sana. Maharusi wetu wametoka kanisani wakapelekwa Utende kwa ajili ya kupiga picha, wakatoka huko wakapelekwa saluni, wakarudi hapa. Hiyo yote ni kamati ya usafiri. Naomba tuje hapa tuwasalimie waalikwa. Humu ndani kuna watu wamekuja na mamilioni ya pesa. Hii imesababishwa na kamati ya ulinzi, kwa sababu bila wao kuwa imara watu wasingejiamini, wangehisi kwamba hapa kuna uhalifu, hakuna amani, wasingeweza kuja na mamilioni hayo. Kamati ya ulinzi na usalama ambayo iko hapa, tunaomba tuwasalimie na kuwapungia mkono mgeni. Jamani, tumekunywa na tunaendelea kuacha vinywaji. Vinywaji bado vipo na vinaendelea kuwepo. Kamati pendwa. Kamati nini? Kuna watu wamekaa hapa wameshaanza kusikia harufu harufu ya vitu. Kamati pendwa, kamati ya chakula na keki.
Hiyo ni kamati ikiwa na kiongozi wa mwenyekiti wa kamati ambaye hana baya. Wanamuita Darasina kama unavyomuona, akiwa pamoja na katibu wake kama mnavyomuona. Kamati piga kelele nyingi. Hawanaga mambo mengi kwanza kutangaza pesa gani wamempatia. Hawana mambo mengi. Kikubwa bahasha mmeiona. Mmeiona mjaiona wageni walikwa? Nyanyua juu. Aya, sichana. Sichana. Basi asanteni wote wanakamati. DJ naomba uturudishie wanakamati. Pesa gani wamempatia? Hawana mambo mengi. Kikubwa bahasha mmeiona. Mmeiona mjaiona wageni walikwa? Nyanyua juu. Aya. Basi asanteni wote wanakamati. DJ naomba uturudishie wanakamati. Hiyo ni kamati ikiwa na kiongozi wa mwenyekiti wa kamati ambaye hana baya. Wanamuita Darasina kama unavyomuona, akiwa pamoja na katibu wake.